Wanda huyo. Wanda mama, pisi ya Kijerumani hiyo.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo.
Una mamlaka kuwa hapa.
Kama sina mamlaka, mbona sasa niko hapa? Unafanya nini kuhusu hilo?
Lengo lako ni nini?
Sengo, nahisi bila wewe Kakoso asingevunja masharti niliyompa. Kwa hiyo nimekuja kukwambia mwenyewe uso kwa uso. Zikifika siku 7 nitaanza na wewe, kisha atafata Mwasi. Na hakuna kiumbe chochote ambacho kimewahi kuishi chini ya hili jua kitakachoweza kukusaidia.
Ah, we Wanda we. Mganga, fanya kitu, fanya kitu mganga, fanya kitu.
Inawezekana vipi bado una nguvu?
Unahisi unanifahamu vizuri mimi na jamii yangu, lakini huna unachokijua. Nikiamua naweza kuua wote humu ndani bila kunyanyua mkono wangu. Ila nikifanya hivyo nitakuwa nimevunja masharti. Kwa hiyo usijidanganye kuwa sina nguvu. Na mkae mbali kabisa na nilipo mimi. La sivyo mtasababisha mabaya zaidi.
MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA. Asikufa MKE ASIEKUFA MKE.
Sengo, natamani ningekuua sasa hivi, ila kukuua kabla sijabadilika itanifanya nitamani damu kila baada ya siku kadhaa, na matokeo yake nitaua watu wasiokuwa na hatia.
MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA.
Nimekuletea begi la hela zilizokutoa utu.
Chukua ukazitumia unavyoweza ndani ya siku moja iliyobaki. Waage ndugu zako vizuri, maana baada ya kesho hawatakuona tena.
Ah, Wanda. Mimi mwenyewe hizo hela mimi mwenyewe nimezulumiwa. Nimetumia milioni moja tu. Moja tu.
Wanda, kama unataka kuua basi niue mimi. Maana mimi ndio ambaye niliyofukua kaburi. Hawa hawana makosa.
Una mamlaka ya kuchagua nani afe na nani abaki. Mzimu wa kisasi utaamua wenyewe. Sitajisikia vizuri kuua, lakini hata mimi sina mamlaka ya kuzuia kile ambacho kinakwenda kutokea. Kama unataka kunifanya jini mtumwa na kuniweka kwenye chupa ili nisikuue, hii ndo nafasi yako.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa huyo.
Mwambie mganga wako akupe chupa unikamate sasa hivi.
Tafadhali Wanda, siwezi kufanya hivyo.
Basi furahia muda wako uliobaki.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa huyo.
Kapotea. Hayupo.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo.
Haiwezekani. Haiwezekani Wandela kunibia. Hii haiwezekani. Wandela hawezi kunifanyia hivyo. Salio langu sifuri. Hii inawezekana vipi? Haiwezekani. Balansi zero na kwenye simu pia. Hapana. Au nitakuwa naota.
Karibu huduma kwa wateja.
Huduma kwa wateja. Mnaongea na Mwasi. Ilikuwa shida yangu ni hivi. Kuna mtu amehamisha pesa zangu kwenye simu bila ridhaa yangu kwenda kwenye namba nyingine. Tafadhali, inawezekana kunisaidia kurudisha muamala kwenye simu yangu?
Bado siamini mnaposema kuwa Wanda sio binadamu. Licha kusikia kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe, lakini bado kuna maswali mengi sana yananitatiza. Vipi kuhusu wazazi wake ambao nilimwona nao walikuwa wakiishi nao kijijini?
Watu wengi huishi na watu wengine kama ni watoto wao waliowazaa, na ukikagua vizuri unakuta sio watoto zao. Naamini ukifuatilia vyema utaambiwa sio watoto wao kuwazaa. Inawezekana walikutana naye na kumlea kama mtoto wao.
Nimeishi na Wanda sio chini ya miaka 6. Hakuna kosa lolote baya aliwahi kunifanyia zaidi ya kunipenda na kunijali. Hata kipindi ambacho kila mtu aliniona nimepotea, Wanda bado alinitetea na kuwa karibu na mimi. Hayo ndiyo yawe malipo yake? Hapana, siwezi. Kama inawezekana, mpe hiyo kazi Sengo, mpe chupa na mwelekeze cha kufanya.
Kakoso, sio rahisi namna hiyo. Hata Sengo hawezi kufanikisha hilo bila kufuata taratibu zote. Lazima aende kaburini kwa Wanda, kachukue udongo uliomzikia, kisha aende nao alipokuwa anaishi Wanda, kwenye kitanda ambacho alikuwa analalia na Wanda, afanye tambiko lingine, na muda huo haupo, hasa ukizingatia anajua mnachokifanya.
Asharara. Kakoso ndugu yangu, emfikiria mara mbili. Wewe pia una malengo yako kwenye haya maisha. Uko tayari kuyaacha afutike ghafla? Emfanya hili ili tuishi. Tunahitaji nafasi ya pili. Wanda kama unavyosikia ameishi miaka 200 na zaidi. Mimi na wewe hata miaka 50. Miaka 50 tu hatujafikisha ndugu yangu.
Sengo, pole na samahani, lakini siwezi kufanya hivyo.
Sasa unaenda?
Naenda nje kuzunguka ili nisikie hewa ya dunia kwa mara ya mwisho.
Tafadhali kaka, lazima utakuwa na njia nyingine. Hebu angalia namna ya kunisaidia.
Nahitaji vifaa maalum.
Tunavipataje hivyo vifaa?
Ni vya gharama sana.
Achana na mambo ya gharama. Kuna begi limejaa pesa hapa. Au umesahau?
Sengo, sawa, pesa ipo, ila nani anaenda kununua vifaa usiku? Na unajua wazi Wanda yuko nje.
Mpigie mtu simu avilete tafadhali.
Unapenda sana kuishi, ila upendi kuishi kwa kufuata taratibu.
Samahani na pole sana kwa changamoto uliyopitia. Lakini baada ya kuangalia historia ya miamala yako, sioni muamala wowote wa kuingia, kutoka au kutuma pesa kwa mwezi mzima.
Unasemaje wewe? Inawezekana vipi? Nimeweka milioni 8 siku chache zilizopita na nimefanya miamala mara kwa mara ya kutoa na kuingiza. Unawezaje kusema kwamba kwenye simu yangu hakuna pesa? Hii inawezekana vipi?
Samahani Mwasi, lakini mfumo hauonyeshi hivyo. Kama una malalamiko zaidi, na kushauri ufike ofisini kwetu.
Asikufa MKE asikufa MKE.
Asikufa mke, asikufa mke, asikufa mke, asikufa, asikufa mke.
Nini kinaendelea? Naota au nachanganyikiwa? Nini hiki? Au nitakuwa naota? Mbona kama sauti ya nyoka?
Asikufa mke, asikufa mke, asikufa mke, asikufa.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, mke asikufa mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere.
Hata ukijua itakusaidia nini? Habari yako Kakoso?
Wewe ni nani?
Naitwa Melissa, ni shemeji yako kwa Wanda. Nimekuja hapa kukunusuru na kikombe hiki cha kifo kilichopo mbele yako.
Unaanzaje kunifanyia mimi hivi? Eh? Yaani mke wa mdogo wako wa damu. Unawezaje?
Kwa hiyo ulitaka pesa zangu ziende bure, sio?
Hebu acha ujinga. Pumbavu.
Yule si ni mke wa mtu? Mbona unacheza na moto brother?
Ombi langu ni moja tu. Ibaki kwa siri.
Nilijua ni mwanaume, kumbe ni bure kabisa.
Kama kuna kitu chochote ambacho mnahitaji kukizungumzia, basi mimi nipo kwa ajili yenu. Mnaweza kuzungumza na pia naweza kuwasaidia.
Sijachagua mimi kuwa tasa.
Hapana dokta. Hata huu msaada ambao umetupa unatosha pia.
Imenigeuza, nimebaki kivuli cha jana. Ulinipa pepo za upendo,